Asante sana. Garashi hoye! Magarini hoye! Ache! Ache oya! Njere njere za Kombe! Asante. Alume huo! Ache wameshinda hiyo vile nimeona. Mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia governor wa Homa Bay kule Nyanza. Mimi ndio Mung'aro wa Homa Bay ambaye pia ni mama, na nimekuja kuwatembelea. Mmetupokea? Mmetupokea? Haya, twende na ile ODM. Sasa tulishaambiwa leo tunasema kwa Kigiriama, na mimi pale mwisho nitaongeza kwa Kijaluo. Sasa tutaenda mara hii? Mara hii? Mara ya kwanza tuko tayari, namba ya pili tuko tayari, mara ya tatu kachana kuchimbira, mara ya nne ongeringo. Sema ongeringo. So kachana kuchimbira, alafu haya twendeni ODM. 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 Aye, mnyenye mko sharp sana. Na kama mngekuwa wanafunzi ningewapea A, plain A. Ndio maana nyinyi ni kumbe ndio maana nyinyi ni watu wa Harrison Garama Kombe na Gideon Maitha Mung'aro. Sisi tumekuja kwa ufupi sana. Na leo tumekuja kwa sababu ya ndugu yetu Harrison Garama Kombe. Tumekuja kuwaomba nyinyi watu wa Garashi, ikifika tarehe 27 mwezi huu, tuamke asubuhi na mapema, twende pale katika debe kumpigia kura Harrison Garama Kombe. Mimi wachungwa, Harrison Garama Kombe wa nini? Mimi nimefanya kazi na Kombe. Nimekuwa mjumbe katika bunge la kitaifa kwa miaka 10. Ile mwaka wa 2013 kufika 2017 tulikuwa pamoja na Harry Kombe katika bunge. Yeye alikuwa mbunge wa Magarini, mimi nikiwa mbunge wa Homa Bay County. Mara ya pili 2017, 2022 mimi nikarudi kama mbunge wa Homa Bay County. Kombe mkampumzisha kidogo, mkampeleka half time. 2022 mimi nikawa governor wa Homa Bay, Kombe mkamrudisha bunge. Kwa bahati mbaya koti ikasema ushindi wake uwekwe kando, arudi kwa wananchi. Saa hii tumebakisha mwaka mmoja na nusu. Lakini nyinyi mnajua tukiingia 2026 itakuwa mwaka wa siasa. Itakuwa mwaka wa nini? Wa siasa. Sasa leo hii tarehe 27 mchague mbunge mpya. Akiingia pale bungeni ile mwaka moja atauchukua kuelewa bunge inafanya kazi namna gani. Kwanza, na hata kuwa na marafiki, kwa sababu hatakuwa na Amina Mnyazi, hatakuwa na Katana, hatakuwa na senator, yeye atakuwa tu pale peke yake. Hakuna mtu atamuonyesha. Mwaka mmoja mtakuwa mmeuharibu, kwa sababu hakuna maendeleo ya maana ataanzisha kwa huu mwaka mmoja, wakati atakuwa anatafuta korido za bunge, choo iko wapi, watu wanasimama namna gani, ukisimama unaongea namna gani, unaenda pande gani, yeye atakuwa anaelewa. Atarudi kwa mwaka mmoja awaambie sasa mnirudishe nianze tamu upya. Lakini mkimpeleka Kombe pale, yeye anajua mahali aliwacha makaratasi yake yote. Akiingia pale tarehe 27 anaamka na ameanza kazi. Ya pili, hakuna maendeleo unaweza kuletea wananchi bila uhusiano mzuri na viongozi wengine. Hakuna. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10, nimekuwa gavana sasa. Kama kuna mbunge ambaye hafanyi kazi na mimi, atakuwa na maendeleo chache sana Kupelekea watu wake. Kwa hivyo mkichagua mbunge haelewani na gavana, nyinyi mtakuwa upinzani. Sasa mtakuwa mnalia kwa sababu mbunge haelewani na gavana. Ya pili, mnachagua mbunge haelewani na rais, hakuna vile ataleta maendeleo. Huyu jamaa ambaye amekuja kusimama hapa na DCP sasa, mnajua alikuwa kijana wa rais pale UDA, ama si ndio alikuwa amesimama na UDA? Si alikuwa kijana wa rais? Lakini gavana amewaelezea hapa, wakati baba alishikana na rais, yeye aliitwa pamoja na gavana Mung'aro, akaambiwa sasa mwaka umebaki mmoja na UDA imeshikana na ODM, wewe wacha upewe kazi kwa mwaka huu mmoja tu, pewa kazi. Rais akamwambia, unajua rais wa Jamhuri ya Kenya ni ile crown nzima. Ameenda akakaa chini akakuita we kijana mdogo, akakwambia mimi nitakupea kazi ama governor akupee kazi, wewe chagua ile kazi unataka. Chagua. Baba amekaa, rais amekaa, Mung'aro amekaa, kijana ameambiwa hivyo. Yeye akasema hataki hizo zote, anatoroka anaenda huko kwa Gachagua. Sasa niwaulize watu wa Magarini, siku mtamchagua kama mbunge, rais kweli atafanya kazi na yeye? Kuna maendeleo atawaletea? Ya mwisho pale, nyinyi mnajua baba wetu Raila Amolo Odinga, mnajua alikuwa mtetezi wa wanyonge, mnajua alidharauliwa na kutusiwa kwa sababu ya kutetea mambo ya mashamba ya hapa pwani, hapa Magarini. Amedharauliwa sana na juzi amepumzika. Sasa chama chake kimebaki cha ODM. Mimi nataka kuwaomba kama mtoto wa baba, na nyinyi pia ni watoto wa baba, kwa kumheshimisha baba, kumpea heshima zake za mwisho, sisi kama watu wa Magarini tupige kura katika chama cha ODM, ndio baba asichekwe wakati pia amefanya nini? Amelala. Mmekubaliana na mimi? Wangapi wanasema tumpigie kura Harrison Garama Kombe? Na mimi nataka kumpigia debe huyu ndugu yangu Governor Gideon Maitha Mung'aro. Tumekuwa na yeye bunge hiyo miaka yote. Mimi najua ni mtu ako na roho wazi wazi. Hata ni Kiswahili sijui vizuri ndio ningesema vizuri. Ako na roho wazi wazi. Ni mtu amejiweka chini. Ni mtu amejiweka kwa maendeleo ya mwananchi. Mimi nataka kuwaomba huyu Gideon Maitha Mung'aro mshikilie mkono na mikono miwili. Hata yeye ikifika 2027 tumrudishe hapa aendelee kutufanyia kazi kama governor wa Kilifi. Mmekubali? Mwisho, nataka kumshukuru sana rais wa nchi, President William Samoei Ruto, kwa sababu unajua hapa kulikuwa na mgombea wa UDA. Nafungwa ako hapa. Yeye ni MCA wa UDA, lakini leo amekuja kwa sababu ya kushikana kwa rais na baba na kuleta ile broad based arrangement. Kwa hivyo huyu Harry Kombe ni candidate wa ODM, lakini anapewa support na chama zote za broad based government. PA iko na yeye, UDA iko na yeye, chama ile yoyote nyingine iko na yeye. Sasa yule mwingine ako na nani? Ako na nani? Nimesikia ako na watu wengine ambao kazi yao sitasema leo, lakini hiyo kazi haifai wananchi wa Magarini. Sasa mimi nataka kuwaomba ile siku nikimaliza, ile siku tarehe 27, kina mama hiyo siku, wanaume alume huo siku hiyo tunalala nje, hakuna kulala nda. Na kina mama siku hiyo unajifunga vizuri, kwa sababu ni kurauka, ni siku ya kufanya nini? Achie, achie oye. Sasa ukiamka asubuhi Unaanza kukanyaga ukienda polling station. Yenu hapa karibu ni gani? Garashi. Sasa ukiamka ukienda Garashi, unakanyaga namna hii, inalia Harikombe, na hii inalia chungwa, na hii, na hii, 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 hii. Asanteni sana, Mungu awabariki mkimchagua Harrison Garama Kombe wa Chungwa katika chama cha OD. Tufanye ile ODM. Tuko tayari, tuko tayari, kachana kuchimbira ongeringo. Si ndio? ODM. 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 Nyinyi ni A1. Yaani lazima nirudi Kombe, lazima unirudishe hapa Garashi. Hawa kina mama na kina baba tuwafanyie mambo ya empowerment yao, waendelee na biashara yao kwa uzuri, mimi nitarudi. Wacha sasa nimwalike azungumze na sisi, our deputy party leader, governor wa Mombasa, Abdul Swamad Sharif.